Ambao wamempatia kazi tofauti tofauti. Wakasema wewe ukuwe naibu wa rais, wakasema mwingine akuwe rais, wakasema mwingine akuwe mbunge, wakasema mwingine akuwe gavana. Kila mtu afanye kazi yake. Na hao makatibu ambao nimesikia wanakuja hapa kuzurura zurura kuvuruga watu wengine, wajue sisi koguo mundu wina mwana mugongo ni mundu atari na mwana mugongo mundu urenda guka oke, lakini hawache kujificha hapo kwa serikali hapo, anavuruga vuruga, amejificha hapo. Akuje hapo aseme anataka kiti. Sio nawatambua wale ambao wanatafuta viti. Na ni vyema, ni haki yao, lakini mtu aje hapa peupe mchana bila uoga, bila usiku, bila giza. Kweli rongo? Kweli rongo? Sasa naibu wa rais, nadhani nimekwambia mambo yote ambayo nilihitaji kukwambia, na mimi nawaomba. Tumepangana hapa katika makundi ambayo tumekuja kusaidia kufanya biashara. Kweli rongo? Mutikiuge ngemi hau anini. Nĩ tũrĩ tuona thirikari ĩngĩ yũkĩte gwĩciria ũhoro wa mũndũ ĩkauga ngurubu ĩno nĩ tũkũmahe mbeca. Nĩ mũrĩ muona? Tũrĩ tuona? Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere. Na mimi nataka kushukuru naibu wa rais kwa sababu haya mambo ambayo amekuwa akifanya katika jimbo hili la Kiambu yamefaidi watu wengine wengi, wamefurahi sana. Na leo ni siku yetu hapa katika constituency ya Gatundu ya Kusini. Sasa mimi naomba wakati nitaita Mheshimiwa Naibu wa Rais mpigie makofi kwa sababu ameamua kuja kutusaidia sisi. Na vile ameniambia amepanga mambo. Ni afagete ki? Ni afagete ki? Ni afagete ki? Ate na njĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ararĩ kũndũ kũingĩ no rĩu e gũkũ. Atĩ na nĩoĩ gũkũ rĩ nĩkuo kwarĩ kwa Jomo. Ugai ĩĩ, ugai ĩĩ, atĩ gũkũ rĩ nĩkuo wĩyathi waumire. Ugai ĩĩ, ugai ĩĩ, na atĩ gũkũ rĩ no nginya atige kĩbeti kĩritũ gũkĩra kũrĩa kũngĩ guothe. Mnakubaliana na hiyo maneno? Ndamwĩta nĩ mũkũmũhũrĩra rũhĩ, nĩ mũkũmũhũrĩra rũhĩ, nĩ mũkũreka aigue e mũciĩ, na nĩgetha andũ arĩa maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tume thirikari-inĩ ĩrĩa ithuĩ twacagũrire, ĩrĩa ithuĩ twekire atĩa? Thirikari ĩno rĩ yacagũrirwo nũ? Nĩ a macagũrire thirikari ĩno? Nĩ a macagũrire thirikari ĩno? Nĩ mũnogetie? Nĩ mũnogetie? Nĩ mũnogetie? Tukauga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kiumaga maũndũ merĩ, ĩkamagwo ĩrĩa ĩkĩ, ĩkamagwo ĩrĩa ĩkĩ, ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku na ĩrĩa ĩgaithĩtie, ĩrĩa ĩkĩte atĩa? Na mũngĩenda kũmenya ũhoro wa iria rĩ, mũrie Kago, tondũ nĩko koĩ ũhoro wa gũcinwo nĩ iria ũrĩa Kago ũhana atĩa? Kana tiguo andũ aitũ? Rĩu ndĩramũria atĩrĩrĩ inyuĩ, tondũ ndĩrenda kũigua mũnene akĩiguaga haha. Na mũnene ndũkamake, nĩ ngũrĩkia. Wakwa na ihenya, kendĩkie. Ndĩrenda mwĩre mũnene akĩiguaga haha. Thirikari ĩrĩa atongoragia, na ndona mũnene wa TVET haha, ũcio naibu wa rais, huyu ndo mkubwa, huyu ndo principal wa TVET yetu hapa ya Gatundu, ambayo nitakuita hapa mara ingine tufanye mambo kidogo, tumsaidie. Anafanya kazi njema sana, ako na wasichana na wavulana 667 ambao ni watoto wa hawa watu hapa. Na yeye tumemsaidia sana kwa fedha ya CDF, amejenga mambo, anatengeneza mahali umeland pale, tutakutengenezea kabro, ataweka hapo. Amefanya kazi njema. Tena mwene munene atiriri haha akiguaga. No tuthure thirikari tucoke tumionie mugongo. No tuthure thirikari tumionie mugongo. Gũkũ rĩ nĩngwenda ũmenye na mũmenye mũtitũ ũrĩa mũnene mũno wĩna haha rũgongo, nĩguo kana tiguo? Kũrĩa Mau Mau marũagĩra, na itungati cia Mau Mau nĩ ithuĩ, na itungati cia rũrĩrĩ nĩ ithuĩ. Andũ arĩa mararehe mbeca gũkũ mũkauga andũ arĩa marona mathĩna rĩ tũmanengere kanyamũ, andũ arĩa matarĩ na ciana matahota kũrĩhĩra school fees rĩ tũmanengere ceki cia bursary, nĩguo kana tiguo? Gũtungata rũrĩrĩ na ti kũu. Mimi nataka kumaliza kwa kusema Kwa kusema hivi, nataka kumaliza kwa kusema hivi. Tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka wa 22 ndiyo mambo ya yesa, yesa, yesa ilianzia. Na hayo mambo yalianzisha huko Kaviroine, katika parish ya Kaviroine. Na mtu aliyeanzisha maneno ya yesa, yesa, yesa mnamjua. Na alisema hayo mambo mbele ya mapadre 9 na kandamnasi ya watu. Akasema yeye akiingia katika serikali ya William Ruto hatakuwa na hata siku moja ya kuenda kando na vile anavyoambiwa na mdosi wake William Samoei. Nani? William Samoei? William Samoei. Na kwa sababu nyinyi mko na mambo ya kuangalia filamu, muende muangalie, nimewapatia siku Kaviroine katika mazishi ya jamaa fulani. Sasa huyo ndo mtu anakuja kutusomea. Ati anasema ati Mr. Yes Sir. Ati sasa anasema kwa sababu naibu wa rais anasema yes sir, ati sasa yeye ni mtu ati hana ajui ni nini anafanya. Mimi nataka mmuulize, na mimi kutoka siku ya leo muniangalie kila juma, kila wiki nitakuwa nikiwaambia huyu alisema hivi na sasa anasema, turudie, alisema hivi na sasa anasema, ndio tuweze kujua watu watapeli, watu waongo, watu ambao kazi yao ni kupiganisha raia. Na mimi sitakoma kuambia watu wetu mambo inavyofaa. Na mimi naomba sasa niwakaribishie naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anaitwa Professor Abraham Kithure Kindiki. Deremo makofi.
Thank you. Naomba tuketi. Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante. Najua mmeketi na mmechoka, nataka niende direct kwa ile maneno imetuleta hapa. Kwanza kabisa niwashukuru kwa sababu naona nyinyi ni watu watulivu na nyinyi ni watu mnataka kusikiza mambo ya maendeleo, na hivyo ndivyo tulivyo kama jamii ya Gikuyu, Embu na Meru. Sisi hatujazoea siasa ya vita na kupigana na kelele na matusi. Ndeguo kana teguo? Nema kana tema? Sisi ni wanabiashara na ni wakulima, we are serious people. Na hii mambo ya siasa ya pere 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 mingi sio ya kwetu. Si ni kweli? Niseme ya kwamba mimi nimefurahi kufika hapa na nishukuru vile viongozi wale wako hapa wamekuja kwa wingi, wanamuziki wetu, viongozi wa kanisa. Na leo ni siku ya kuweka nguvu vikundi vyetu, vikundi vya kina mama na vikundi vyote vya aina nyingi, bodaboda, kina mama, small traders, small scale traders, tuwaweke nguvu, wapanue biashara zao, wapeleke watoto wao shule ili tujenge nchi yetu ya Kenya. Niseme ya kwamba ni vizuri kwanza kabla hata tujafikia mahali tuliko, tukumbushane mahali tumetoka kama taifa, kwa sababu hii serikali sasa imekuwa mamlakani kwa miaka miwili na nusu, na ni lazima niwaambie mahali tumefikisha mambo ya maendeleo, kwa sababu wananchi wako na haki ya kuuliza ile hatua ambayo imechukuliwa mambo yao kama wapiga kura na kama wananchi, na pia kuambiwa ni nini imebaki na itafanywa lini. Najua watu wengi wamezoea siasa tu ya kuchochea watu na kupiga kelele na kwenda, na mtu ni kiongozi. Kwa hivyo vile nimefika hapa, kwanza kabisa mnajua ya kwamba 2022 wakati mmepiga kura kwa wingi, kwa fujo kuchagua hii serikali, Uchumi wetu ulikuwa na matatizo kidogo, na sababu ya matatizo ambayo tulikuwa nayo ya kiuchumi ni sababu mwaka wa 2020, 2021 tulipatwa na janga la corona ama COVID-19. Na hiyo miaka miwili ilikwisha hivyo tukiwa nyumbani, biashara zikafungwa, hakuna usafiri, hakuna biashara, hakuna kilimo. Na sisi kwa sababu ni uchumi wetu, watu wengi wanatoa riziki kwa biashara ya kila siku. Hiyo hadhari ya COVID-19 na corona iliharibu uchumi wa Kenya na njia kubwa sana. Ndio unaona by 2022 wakati Rais Ruto anachaguliwa, bei ya unga ilikuwa juu, ilikuwa 230, 240, 250 kilo mbili kwa sababu ya shida za kiuchumi. Mungu ametujalia baada ya miaka miwili kupitia fertilizer ambaye serikali imetoa, fertilizer ya ruzuku ambayo ilipunguzwa bei kutoka 7,000 na serikali ikakuwa 2,500. Hiyo fertilizer vile imeshuka, Mungu naye akatupatia mvua, watu wetu wakulima nao wakafanya bidii, tumezalisha mahindi ya kutosha, tukawacha kuagiza mahindi kutoka nchi za nje, na bei ya unga ikashuka kutoka 230, 240 ikafika 150 hapo, 140, 155, na tuko na mpango wa kuendelea kushukisha hiyo bei mpaka ifike kama 100 shillings, ili kila mtu ajimudu na akuwe na chakula kwake nyumbani. Bei ya unga sasa imedhibitika, lakini tungetaka ishuke hata zaidi. Kwa matajiri ambao wanajiweza na wako na pesa, hawaelewi maana ya kushuka kwa unga kutoka 240 kufika 140, 150. Hawaelewi kwa sababu wako na pesa ya kutosha. Unga hata ikitoka 2,000 ama 3,000 watanunua. Lakini watu wadogo wadogo, watu mashinani ndio wanajua umuhimu wa bei ya unga. Hata ikishuka na shilingi 50, 60 ni faida kwa mkulima. Kweli si kweli? Vile vile petroli ilikuwa 217 per liter. Tumeng'ang'ana for the last 2 years, kila mwezi inapungua shilingi 2, shilingi 3. Between 2022 na saa hii, bei ya petroli ambayo inatumika kwa sekta nyingi za kiuchumi imeteremka kutoka 217, the highest price, to 174, a drop of 43 shillings. Na bado tunataka iteremke hata zaidi.